Vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu yenye thamani ya jumla shilingi bilioni 88.42. Hii ilitokana kutokuwa na ujuzi wa kutosha kwenye idara ya maendeleo ya jamii katika ngazi ya mamlaka ya serikali za mitaa wakati wa kufanya upembuzi yakinifu kwa vikundi vilivyoomba mikopo, kuvisimamia vikundi hivyo, kufuatilia urejeshaji wa mikopo na kutoa mafunzo ya biashara kwa wanufaika. Kati ya kiasi hicho shilingi bilioni 2.25 zinahusiana na vikundi vilivyoacha shughuli za biashara, hivyo kuleta mashaka juu ya urejeshwaji wa mikopo hiyo. Zaidi ya hayo, nilibaini kwamba mamlaka tatu za serikali za mitaa zilitoa shilingi milioni 895.94 kwa vikundi 48 ambavyo havikuwepo. Kutokana na ukubwa wa mfuko huu na manufaa ya mikopo hiyo, napendekeza serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI kuboresha usimamizi wa mifuko huu na kuangalia uwezekano wa kushirikisha taasisi za kifedha za serikali zenye ujuzi kwa kufanya shughuli hizo ili kuboresha ufanisi wake na kuongeza tija. Usimamizi wa manunuzi na mikataba katika mamlaka ya serikali za mitaa. Nilibaini mamlaka 16 za serikali za mitaa zilipa shilingi bilioni 1.8 kwa kazi za ujenzi bila nyaraka za vipimo kuthibitisha kazi iliyofanyika.